Tupo katika kituo cha Manzese Muungano jijini Dar es Salaam ambapo wananchi wengi wamejitokeza siku hii maalum kabisa kwa ajili ya kuwachagua viongozi wanaowataka. Hapa pembeni yangu niko na mmoja wa wananchi wa jiji hili ambaye amejitokeza katika kituo hiki kwa ajili ya kupiga kura. Unaitwa nani?
Naitwa Clement Aidano Kiamia.
Umeshapiga kura. Una maoni gani kuhusiana na uchaguzi huu?
Mi maoni yangu naona uchaguzi unaenda vizuri, kuna amani na utulivu, na maoni yangu ni watu waendelee kuwa na amani na utulivu kama ilivyo.
Wewe baada ya kupiga kura, nini matarajio yako?
Matarajio yangu ni kupata kiongozi anayefaa.
Na tangu umefika hapa, pengine ni mambo gani ambayo umeyagundua ambayo pengine yamewapa shida baadhi ya wananchi wengine ambao wamekuja kupiga kura?
Hapokuwa na shida kubwa. Baadhi ya matatizo yaliyotokea kidogo ni baadhi ya watu kuto kuona majina yao na wengine kuingia kwenye namba ambazo sio zao, baadaye wamerekebishiwa, wamepiga kura.
Kura. Unaitwa nani?
Naitwa Bahati Amiri Kuchere.
Tangu umefika hapa kituoni mpaka sasa, ni mambo gani ambayo umeyagundua pengine yamewafanya wapiga kura wengine wakwazike kwa namna moja au nyingine?
Tangu nimefika sijaona tatizo lolote ambalo limemkwaza mtu. Naona amani ipo, utulivu wa kutosha, ulinzi wa kutosha, hakuna tatizo lolote.
Pengine uniambie sababu moja tuliyokufanya uje kupiga kura siku hii ya leo.
Sababu ni kuchagua kiongozi ninayempenda ambaye naona atanifaa.
Naam, basi ni maneno ya mmoja wa kazi wa Manzese ambaye anasema sababu moja ya kupiga kura ni kumchagua kiongozi anayefaa. Kiripoti kutoka hapa Manzese, Fidelis Butae, Digital Mwananchi.